Kwa utaratibu wa matukio, mwenzako akitangaza tukio kubwa, sawa, ameanza kutangaza tukio lingine kubwa na husisha na mambo ya mitaa hiyo na mambo ya wananchi. Kumbuka kwa mfano kama JWTZ ni jeshi la wananchi. Na wenyewe wana haki kutulia kwa waache wenzao nafasi waendelee na mambo yao. Kwa sisi tumetaurimu kwamba mtu akitangaza jambo kwa mfano kama tuseme labda ni kama kwenye ukumbi, ametangaza mwenzako siku atafunga ndoa kwenye ukumbi huo, umetangaza mkutano kwenye ukumbi huo au uwanja huo, hiyo ni sindani ya fujo hiyo. Yote ni fujo, ni kuingilia uhuru wa watu. Lakini cha pili, hii inajulikana ni kudhibiti maandamano. Sasa alichokosea sana ni kuliamuru jeshi, vyombo vya dola, jeshi la wananchi. Sasa mkiona majeshi ya wananchi wamezagaa nani mtaani, msiogope. Mkuu wa mkoa Albert Chalamila anamwamrisha CDF, anampa maelekezo CDF, wanajeshi wetu wakafanya usafi, wakaokote makopo. Wenye jukumu kubwa la taifa hili kwa mujibu wa katiba, wakaokote makopo tarehe 23. Kweli mimi nafahamu kwa mujibu wa katiba yetu amiri jeshi mkuu ni rais. Chalamila amefanya kazi ya rais. Amefanya kazi ya nani? Ya rais.
Lakini yeye kaamrisha kwenye mkoa wake, hajaamrisha mikoa mingine.
Tutaamini mawili. Tutaamini mawili. Jeshi ni jeshi. Jeshi la mkoa wa Dar es Salaam liko chini ya CDF. Hawezi kufanya kazi bila maelekezo ya CDF.
Nani mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa?
Sio jeshi. Ongea, unaongea polisi.